Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
Tunapoizungumzia teknolojia, lakini kadhalika tukawazungumzia majini, maana yake tunazungumzia nguvu zilizoungana baina ya ulimwengu wa kibinadamu na ulimwengu wa kimajini.
Naam. Kimajini.
Kwanza hilo lifahamike. Yaani unapozungumzia teknolojia, maana yake unazungumzia muungano wa nguvu baina ya ulimwengu wa kibinadamu na ulimwengu wa kimajini katika hali za namna hiyo, ishara ya kwamba hakuna yoyote katika anayetumia kinachoitwa teknolojia bali anawatumia majini, na hakuna yoyote yule ambaye anayewatumia majini bali anatumia teknolojia.
Kibinadamu. Kimajini. Majini. Teknolojia.
Kwa hiyo ni mambo yapo katika hali za namna hiyo. Kivipi? Hapa ndipo nataka niende vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Katika kipindi hiki watu watafahamu mambo makubwa sana na watafahamu mambo ya kushangaza na yanayotetemesha dunia. Na kama kuna mtu anayehisi ya kwamba haya mambo ni katika mambo yasiyofaa, basi huyo mtu atakuwa akabaki nyuma kwa kiwango kikubwa sana katika dunia, na ye mwenyewe hawezi kuishi katika mazingira kama haya. Yani hivi sasa hakuna mtu ambaye haishi ndani ya teknolojia katika mazingira kama haya.
Teknolojia.
Kimaarifa tunasema ateknolojia hiya shaklun min madhahiri ljinni fi tariqi lmarifati walistibsari bianfusina. Bila shaka tunapozungumza teknolojia ni nini? Hiya shaklun min madhahiri ljinni, nalo ni umbo ambalo linalotudhihirishia utendaji wa kimajini fi tariqi lmarifati walistibsar, lakini hiyo inakuwa ni katika njia ya maarifa ya mwenye kulijua hilo, walistibsar bianfusina, lakini kadhalika na kwa wale ambao wenye macho hasa kupitia katika nafsi zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake tunapoizungumza teknolojia ataifahamu kwa ufasaha mtu wa aina gani? Ni yule ambaye ana maarifa na kinachoitwa teknolojia, lakini kadhalika na ni yule ambaye mwenye macho yanayoona katika nafsi zetu, ndipo anaweza kufahamu haya tunayoyasema kwa ufasaha wa hali ya juu.
Juu.
Ukimwona mtu maarifa haya hana, ndio yule anayepogoma pogoma na kuongea pumba zisizokuwa na msingi, alafu wasomi wanakaa kwa mbali wanagonga chairs huku wanacheka wakimwona jahil murakabu yupo kazini, hajui maskini hata kinachozungumzwa ni kitu gani katika hali za namna hiyo.
Kazini. Kwa maana hiyo nataka kutuambia kwamba teknolojia ni umbo linalomhusisha jini moja kwa moja.
Naam, sahihi, jini sahihi kabisa, ndio uhalisia wa mambo namna yalivyo, na bila shaka haya yatakuja kuonekana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala.
Jini ndiyo yule ambaye anaweza kutashakal min hali ila hali.
Ila hali.
Jini anaweza kujibadilisha katika miale ya umeme. Jini anaweza kujibadilisha katika mifumo ya hewa.
Hewa.
Jini anaweza kufanya matukio ya aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Yumkinu an yatakallama aljinna biduni an yura, kwa maana inawezekana akaongea jini lakini usimuone, sauti ikawa inasikika lakini anayesema haonekani.
Usimuone.
Leo ndio utaratibu huo huo, inawezekana mtu ana simu yake anazungumza na mtu fulani, ima anayemjua au asiyemjua, sauti anaisikia lakini msemaji haonekani.
Mjua. Hamuoni.
Katika hali za namna hiyo, mahusiano baina ya majini na teknolojia.
Na teknolojia.
Yoyote anayetumia simu ajue huyo anatumia teknolojia, na kwa kuwa anatumia teknolojia, bila shaka ajue anatumia jini.
Jini. Jini.
Kwa hiyo kama ukiwa matumizi ya jini ni ushirikina, basi matumizi ya simu pia ni ushirikina, kwa sababu ni umbo katika maumbile ya kimajini, ndio panapatikana kitu kinachoitwa Teknolojia katika hali za namna hiyo biidhnillah.
Ushirikina. Kimajini.
Haya, nataka watu wenye maarifa, wenye ilmu, wenye ujuzi katika hali za namna hiyo, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.